Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni ndugu wapendwa Mangulingwa TV, na hii leo tunaendelea tena. Alhamdulillahi rabbil alamin, tumeamka na afya njema kabisa. Alhamdulillahi rabbil alamin, hatuna maradhi yoyote yale. Alhamdulillahi rabbil alamin, tunavuta pumzi, tunavuta pumzi kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotujalia. Hali yetu ni kuombe tu kabla subscribe usisahau kusubscribe, lakini pia ni ombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape shifa, awape ponyo ndugu zetu wote mnaoumwa huko ulipo, kama upo kitandani, upo nyumbani, upo ofisini, lakini hali yako haijakaa vizuri kiafya, basi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufanyie pesi upate kupona kwa haraka, ili upate kurejea katika majukumu yako ya kazi kama kawaida. Asante ndugu yangu mwana Mangulingwa, ikumbuke kwamba afya ni kitu kizuri sana. Afya ni kitu kizuri zuri zuri kweli kweli. Sasa hii afya huwa inatengemana na mtu kulingana na mwili yake jinsi ulivyo. Kuna watu ambao afya zao huwa kila siku wanaumwa umwa, toka hapo mdogo wanaumwa mpaka anakuja kuzeeka kwa mtu mzima bado anaumwa umwa. Kuna watu ambao toka hapo wadogo hawajawahi kuumwa umwa ovyo, yani kuumwa ni nadra sana kuumwa. Lakini kuna watu ambao kuumwa kwa wao kwa mwaka mara moja mara mbili, au asiumwe mwaka mmoja akakaa mwaka mwingine akaumwa. Kwa hiyo yote ni katika kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wala usijione wewe ambaye unaumwa kwa muda mrefu kwamba wewe Mungu amekuonea. Hapana, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hiyo ni kadari ambayo amekukadiria uwe katika hali ya design hiyo. Kwa hiyo mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila hali uliyokuwa nayo. Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila mapito unayopitia. Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila hatua unayopitia. Kama unaumwa leo, basi tambua kesho insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuponya. Na wewe ambaye unajihisi afya yako ni nzima, ni nzuri, usijione kama umeweza. Hapana, mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia wewe riski ambayo ya kupata afya iliyokuwa njema. Amekujalia wewe afya iliyokuwa njema. Na kwa Mwenyezi Mungu amekuruzuku afya iliyokuwa njema, kwa maana sio ujanja wako, ni katika amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliamrisha tu uwe na afya iliyokuwa njema. Sasa basi, kwa hiyo afya iliyokuwa njema, mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huu ni utangulizi tu. Sasa ndugu zangu, leo nakuja kuzungumzia huu mti. Huu mti unafahamika sana katika jina la kivumbasi. Huu kivumbasi mnaoona hapa una majina mengi, tushaelezea sana huku nyuma, na leo nataka kusherehesha tu vitu vichache vichache. Huu mti wa kivumbasi unavyouona ni tiba nzuri sana. Tumezoea sana kuelezea mti wa kivumbasi katika kutibia maradhi mbalimbali, lakini tumeelezea sana mti wa kivumbasi au tumezoea kuelezea mti wa kivumbasi katika kutibia matatizo ya kishirikina au ya kibiashara au mivuto na kadhalika. Sasa basi leo nataka nikuelezeni kitu kimoja. Huu mti wa kivumbasi ni tiba nzuri sana endapo kama tutachanganya na baadhi ya miti katika kujitibu baadhi ya maradhi tofauti tofauti, hasa yale maradhi ya sihiri. Kama unajihisi mwili wako hujakaa vizuri, kila siku mwili wako ni dhaifu dhaifu tu, au kila ukilala usiku ukiamka afya yako imekuwa dhaifu, kila ukilala usiku ukiamka afya yako ni dhaifu, kila ukilala usiku ukiamka afya yako ni dhaifu, basi ninachokuomba, tafuta huu mti wa kivumbasi, changanya na hii miti mitatu. Insha Allah, mwe Mwenyezi Mungu, mwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwe Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, kama kila siku nikilala usiku najiona hivi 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 hivi, ya Rabbi, natumia dawa hii, natumia kunywa, natumia dawa hii katika mtindo wa kuogea, nipe nusra yako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nipe afya iliyokuwa njema Allah Subhanahu wa Ta'ala, niponeshe maradhi yangu Allah Subhanahu wa Ta'ala, niweke katika hali iliyokuwa nzuri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Afu baada ya hapo nuiza vya kunuiza, chukua hii dawa. Kinachofuata baada ya kuchukua hii dawa, nenda kaoge, nyingine chemsha unywe. Insha Allah, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakuwa ni mwenye kuponya, atakuwa mwenye kukutibia kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Almuhim, usiingie katika shirki. Muombe Mwenyezi Mungu, tumia miti kama sababu. Kauli mbiu hiyo, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tawakkal kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini tumia hii miti kama sababu. Sawa eh? Kwa maana kwamba miti ni kama sababu, sio miti yenye kuponya. Miti ni kama sababu tu. Ninachokuomba, toka hapo ulipo na nyumbani kwako. Jambo la kwanza kabla hujatoka, hakikisha uwe na pesa ya halali. Uwe na pesa ya halali, usio mdhulumu mtu yoyote yule. Utapokuwa una pesa ya halali ambayo hujamdhulumu mtu yoyote yule, nenda kanunue nafaka yoyote ile. Kanunue nafaka yoyote ile.
Inapendeza uchukue ngano au uchukue saa nyingine mtama au saa nyingine uchukue mahindi, sawa. Baada ya hapo yasagesage kidogo yawe katika hali kama vile yale pondeka pondeka yale, alafu then baada ya hapo toka nayo ujazo kama vile wa robo kilo tu, toka nayo nenda katika chini ya hii miti. Jambo la kwanza, nenda katika mti huu wa kivumbasi. Utakapokuwa umefika katika mti wa kivumbasi huu, pembezoni mwa hii miti ya kivumbasi nadhani kuna viumbe wanaishi. Maviumbe naoishi hapo na kusudia hapo sio majini. Majini inawezekana kwa wanaishi, lakini nakusudia hapa sio majini. Viumbe wanaoishi pale inawezekana kwa ni sisimizi au siafu au wakawa ni mchwa au kwa wadudu wowote wale ambao wanapatikana pale. Cha kufanya, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nuiza vya kunuiza kwamba ya Rabbi, nimekuja katika mti huu na kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe ndio umeumba huu mti. Sasa nakuomba ya Rabbi, kwa nguvu ulizoziweka katika huu mti, na kuomba na chuma huu mti naenda kutumia kwa tiba yangu kadha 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 kadha, ili ipate kuniponesha maradhi yangu haya haya haya. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie pindi nitapotumia hii dawa ipate kunisaidia kwa idhini yako Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ya Rabbi, nimekuja na sadaka yangu hii, hizi nafaka nazimwaga hapa, natoa sadaka kwa kuwapa hawa viumbe wanaozunguka sehemu hii, au kiumbe yoyote anayepita katika sehemu hii, na atolea sadaka hii wapate kula. Kama ni sihafu, kama ni mchwa, basi atakayekula hapa ni sadaka kulingana na tatizo nililokuwa nalo, ni kafara yangu nimeitoa hapa. Basi baada ya hapo utamwaga ile ya kumwaga, alafu utachuma katika tawi, katika tawi ile, au utachuma majani, au utachuma, utang'oa ile kivumbasi kimojawapo, utachukua mizizi yake, utaondoka nayo. Kwa hiyo maamuzi ni yako mwenyewe. Kama tamaa kuchukua mizizi mizizi, basi kila mtu chukua mizizi. Kama ni majani majani, basi kila mtu chukua majani. Utafanya hali ya design hiyo. Mkivumbasi kidogo ni hicho unachokiona hapo, kivumbasi jike hicho. Kwa hiyo unaweza kutumia katika hali ya design hiyo. Utatoka hapo utaenda katika mti wa pili. Mti wa pili ambao nataka utumie, tafuta mti wa mbaazi. Tafuta mti wa mbaazi. Mimbaazi tunaifahamu sana. Sawa, eh? Bay tree tunaifahamu sana. Kwa tafuta mti wa mbaazi, utaenda vile vile, utatiania vile vile, utamwaga ile sadaka yako vile vile, then baada ya hapo utachuma, utatoka. Baada ya hapo unaenda katika mti mwingine wa tatu, mti unafahamika kwa jina la mti wa mkunazi. Sawa, inakuwa ni miti mitatu, mti wa mkunazi. Baada ya kupata katika mti wa mkunazi utafanya vile vile, utatiania vile vile, alafu mwisho wa siku utatoa zile nafaka zako utamwaga vile vile. Kinachobakia baada ya hapo utachuma kama vile nilivyokuelekeza, rudi nayo nyumbani. Itakuwa ni miti ya design tatu, miti ya sampuli tatu. Hii miti ya sampuli tatu utapokuwa umeshaipata, rudi na nyumbani. Utapokuwa umefika nyumbani, cha kufanya utatia nia yako vizuri, utaitwanga vizuri iwe katika hali iliyokuwa nzuri zaidi, alafu mwisho wa siku utakuwa unatumia katika mtindo wa kuchemsha, unakunywa, lakini katika mtindo wa kuchukua kutoka majani ukatia katika maji, utaenda unaoga. Sasa napenda zaidi majani utumie kwenye kuoga, mizizi tumia kwenye kuchemsha. Tumia ndani ya siku tatu, insha Allah, kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuonesha baraka zake, atakuonesha uwezo wake, na haya matatizo yako uliyokuwa nayo yatakuwa ni yenye kupotea. Endapo kama nyumbani kwako kuna matukio ambayo ya ajabu ajabu huyaelewelewi, basi tumia hii dawa hii pia, utakuwa uchachanganya haya majani yake, utayaponda ponda yoyote, utachanganya, utasomea baadhi ya sura za visomo vile vya ruqya, utaisomea ruqya. Then baada ya hapo tumia kupigia deki ndani ya nyumba nzima, au tumia kumwaga mwagia ndani ya nyumba nzima. Insha Allah hiyo nyumba itakuwa ni yenye kusafishika na kutakata, itakuwa vizuri zaidi, na hata mambo ajabu ajabu yataondoka ndani ya hiyo nyumba. Nadhani mmenielewa vizuri hapo eh. Hii ni faida na kuletea, na kumbukeni ni sadaka na kuelezeeni hiyo. Kwa hiyo ninachokuomba, kama bado hujasubscribe usisahau kusubscribe. Kama bado huja comment basi comment hapo chini. Lakini kama unataka kunifuata katika hali ya kibiashara, namba zangu ni hizo. Kama unataka kufanya kazi, namba zetu ni hizo hapo chini. Lakini pia nikuombe tu, wana Mangulingwa, usisahau kusubscribe. Lakini pia nisaidieni basi kushare hizi video. Chukua link hapo, ishare katika WhatsApp, chukua video, ishare katika Facebook, chukua link ya video, share katika makundi tofauti tofauti ya WhatsApp na makundi yote tofauti tofauti, share tu ili insha Allah faida hizi zipate kuwafikia watu wengi kabisa. Msishare video, share linki Ili hawa watu wapate kuja kwa wingi katika hii channel yetu pendwa, na insha Allah video zipate kuwafikia watu wengi zaidi. Ni kuombe tu kama huja subscribe usahau kusubscribe. Asante.